Tuelekee kwingine. Wakazi wa Turkana wamepata fursa ya kufanya usafi na kupanda miti kando kando ya mto Turkwel kama njia mojawapo ya kuhifadhi mazingira na kulinda ardhi oevu. Shughuli hiyo imeongozwa na shirika la Wetlands na maafisa kutoka idara ya misitu KFS. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika Masai anatupasha zaidi.
Kutokana na uchafuzi wa mazingira na idadi ya watu kuongezeka mjini Lodwar,
Miti ni rasilimali na omba tuidhamini.
hii leo wakazi wameungana na kufanya usafi mjini Lodwar na kupanda miti kando kando ya mto Turkwel na ziwa Turkana kama njia mojawapo ya kutunza mazingira na ardhi oevu.
Wetlands International is dedicated to conserve and restore wetlands, especially here in Turkana County. So our major focus is Lake Turkana, stretching all the way from Kerio to Todonyang. That's our project focus.
Tusipolinda maji hayo, tusipolinda rasilimali hii, wanyama wetu wataumia na itazuia sana sana katika kuendeleza hata biashara.
Washikadau mbalimbali wamewataka wakazi kutunza mazingira kando kando ya ziwa Turkana na mito muhimu iliyopo, wakiwaonya dhidi ya kukata miti ovyo na uchomaji makaa.
Kwanza, ardhi oevu inapeana maji masafi yenye inatusaidia sisi kila siku.
Ukiangalia the entire Turkana County, tunategemea our two rivers katika mambo mingi, that is River Kerio and Turkwel.
Mtu akiona miti kama hii anaona makaa. Mtu akiona mnyama ya pori anaona kitoweo. Mtu akienda huko kwa maji hataki kuona kama wetland ni breeding zone ya samaki.
Tumeletewa kama watu wa Turkana tuchunge misitu zetu na tupande miti mingi.
Onyo kali limetolewa kwa yeyote atakayepatikana akikata miti ovyo ovyo na kuharibu mazingira kuwa atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Na sisi kama KFS tutakuwa tuna monitor hizo miti, tutakuwa tunatembelea kila mahali tumepanda, tuhakikishe iko inakuwa kwa njia ile mzuri.
Tumezuia watu kumwaga uchafu katika mito hii, tumezuia watu waache kuharibu katika kumwagia kemikali, katika kumwagia uchafu wa aina tofauti, ili ibaki ikiwa safi.
All of us are called upon to protect wetlands in terms of taking care of the environment, water sources.
Nikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Wasije wakajutia. Miti ni rasilimali na omba tuidhamini.